Amefunga mawili yote Faisal Toto.
Kwanza mimi niseme namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema. Mchezo wa leo kumalizika salama. Nasema asante. Wachezaji wetu kiukweli wamecheza vizuri kabisa, ila issue ilipoijia ni kwamba ugumu ulipoijia ni kwamba hawa Azam AK lamba lamba AK wakandangano, kilichowabeba ni kwamba wachezaji wao wamepata kocha mpya. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anajaribu namna gani ya kumshawishi mwalimu mpya aliyekuja ili aweze kujihakikishia namba. Hicho ndio kilichowaokoa wao. Lakini mimi niseme kwamba Yanga Africans tumecheza vizuri kwa uwezo ule ule, na kuna ukienda kwenye uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, ni kweli mimi nitabiri tutashinda goli 6. Ila sikujua sasa, mimi nikajua labda wanakuja na yule yule, yaani wanakuja hivyo hivyo bila kocha, wako wapo tu unaona, kumbe wameshaleta mwalimu. Sasa kile kigezo ndio hapo sometimes Yanga napo tunacheza pia kwa kusema chake za kimataifa. Wewe ulidumbue lijitu kocha lenyewe limeleta kocha hapo, alafu lidungue tena liongelezee stress. Kwa sisi tulichokifanya ndio hivyo, tumebalance matokeo. Pesa mtoto angali akitokea bench kwenda kuscore magoli yote mawili na kuweka msawazo muhimili wa Tanzania ukarudi kukaa katika muhimili wake. Niliwaza kwanza sura yangu ningeiweka wapi na maneno yangu niliyoyamaliza yote ingekuwaje, kwa sababu shida sio Azamu. Azamu labda ndio hivyo anabahatisha huko. Sasa anayeongea tena unakuta sio Azamu, unakuta tena mijitu from wewe sijui imetokea wapi. Mbona hiyo ndio inasumbua. Mimi niseme nawapongeza wachezaji wetu, hongereni sana wachezaji wetu, akili zimetulia. Pongeza pia mwalimu wa saikolojia ya wachezaji wa Young Africans. Na ndio maana kila siku nasema kama nilikuwa nimeanza kupambana, zamani ilikuwa tukipigwa basi tulikuwa kwenye stress, bwana kigezo leo, lakini sasa hivi hata tukifungwa bado inarudi sababu ishalipwa. Ndio mpira kuna matokeo matatu kupata suluhu na kufungwa. Kwa tumepata ile tokeo la pili, sio mbaya.
Wako sawa, wanamtabiri umeweza kutoka kidogo kavu kama magoli mawili, lakini sio mbaya. Umeweza kujiandaa vipi na mechi ambayo inaweza kuwakabili?
Mimi nikwambie mechi ijayo sisi kama Young Africans nina imani tunakwenda kushinda hiyo game, na sio kama tutashinda, kwa sababu hawa ndio hivyo wamekuja magoli yenyewe shangaa goli goli sawa vipi? Lakini ukiangalia sisi tunavyocheza ile beauty chama limetoka hapo kwenda kwa yule pale kwenda hapa, pesa pesa ndio wenyewe yeye kuko kukupa tu. Kwa sisi sema thank you by Young Africans, we are we win together, we lose together, we are Young Africans. Daima mbele nyuma, wanunila nuno kinuna wala sababu bingwa nuniu, bado tuko still, we are going ahead, tunasonga mbele.
Na mechi ya kimataifa ya hivi karibuni, na wanatarajia kuwa